Juhudi za kuitoa meli ya serikali ya MV Clarias ndani ya Ziwa Victoria iliyopinduka katika bandari ya Kaskazini zinaendelea ikihusisha timu ya wataalamu mbalimbali wa meli, huku chanzo cha kupinduka kwa meli hiyo kikiwa bado hakijafahamika mara moja. Meli ya MV Clarias inayofanya safari zake kutoka mwalo wa Kirumba jijini Mwanza kuelekea kisiwa cha Goziba wilayani Muleba mkoani Kagera imetitia ndani ya Ziwa Victoria katika bandari ya Mwanza Kaskazini ikiwa haina abiria mapema asubuhi ilipokuwa imeegeshwa kwenye eneo hilo. Chanzo cha kupinduka meli hiyo bado hakijawekwa wazi na mamlaka husika, huku afisa wa mahusiano kampuni ya huduma za meli nchini Abdurrahmani Suleiman amethibitisha kupinduka kwa meli hiyo na jitihada zinazoendelea hivi sasa ni kuirejesha katika sehemu yake. MV Clarias ina uwezo wa kubeba abiria 216 na tani 10 za mizigo, ambapo kwa mujibu wa kampuni hiyo ya meli, meli hiyo ilifanyiwa ukarabati Novemba 11, 2023 ikiwa bandari ya Mwanza Kusini.
Tulipokea taarifa kutoka kwa watu ambao wanahusika na kulinda meli zetu hapa kwamba meli ya MV Clarias inayofanya safari zake za kutoka mwalo wa Kirumba kuelekea mwalo wa Kirumba Mwanza kuelekea Goziba wilaya ya Muleba mkoani Kagera kwamba imelala upande mmoja, upande wa kuelekea ziwani. Wakati ikiwa imetia nanga katika gati ya bandari yetu hii ya Mwanza Kaskazini. Lakini hadi kufikia saa 5 usiku jana, meli hiyo ilikuwa iko salama. Yaani ilisogezwa katika gati ikiwa salama. Na mpaka saa 9 wakati watu wanazunguka katika mawindo yao, meli ilionekana bado inaelea. Lakini hadi kufikia saa 11 na dakika 5 alfajiri ndipo tulipokea taarifa ya kwamba meli hiyo imelalia upande mmoja, upande wa ziwani. Meli hiyo haikuwa na abiria wala mzigo wa aina yoyote. Ilikuwa imepaki ikiwa salama kabisa. Na hadi hivi sasa tunavyozungumza, tangu asubuhi hiyo, kuna timu ya wataalamu ambayo imekutana ili kuweza kuona ni namna gani wanaweza wakaisimamisha katika hali yake ya kawaida. Baada ya kuisimamisha katika hali yake ya kawaida, waweze sasa kufanya uchunguzi wa kina ili kujiridhisha na sababu zilizopelekea meli hiyo kuweza kulalia upande mmoja ambao ni upande wa ziwani. Lakini naomba kuwahakikishia umma kuwa shughuli za kila siku za meli zetu zitaendelea kama kawaida kwa meli zingine ambazo zinafanya safari.